Kwa majina naitwa Ezra Magogo Danieli. Mimi ni mhandisi ambaye ndiye meneja wa TANROADS mkoa wa Geita. Mkoa wetu wa Geita una mtandao wa barabara wa kilomita 1019.13. Katika mtandao huo kuna kilomita 236 ambazo ni barabara kuu na zilizobaki ni barabara za mkoa. Katika mtandao wote wa barabara tuna kilomita 401 ambazo ni za lami kwa mkoa mzima, yani kati ya zile zote 1019. Hapo inajumuisha madaraja na makalavati 305. Hali ya mtandao mzima wa barabara ni nzuri kwa sababu unapitika wote kwa mwaka mzima majira yote. Kwa hiyo hatuna sehemu ambayo barabara yetu imejifunga wala imewahi kujifunga. Hata katika hali hii ya mvua, mkumbuke kwamba tuko kwenye kipindi ambacho utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kwamba kuna mvua za El Nino, lakini huku kwetu tunamshukuru Mungu kwamba hazijaleta madhara makubwa. Ilikuwa matatizo ni madogo madogo ambayo tumeweza kuyadhibiti kwa pesa ambayo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitupatia pesa za matengenezo za kila wakati. Kwa hiyo hatujapata shida ya barabara kujifunga. Katika mtandao wetu wa barabara tuna miradi ambayo imeanza na tuna miradi karibia kila wilaya tumeigusa kwa kipande cha lami, na miji pia iliyoko kwenye wilaya hizo tumeigusa. Katika wilaya ya Chato tuna zaidi ya kilomita 8.7 miradi ambayo inaendelea kwa sasa, ambayo yote inajengwa kwa kiwango cha lami. Na wilaya zilizobaki tumeamua kujenga at least kilomita 1 katika kila senta ambayo ina makazi mengi, ikiwepo makao makuu ya kila wilaya. Tunajenga kilomita 1 Nyarugusu, kilomita 1 Masumbwe, kilomita 1 Kalumwa ambao ni mji mkubwa wa wilaya ya Nyang'hwale. Tunajenga kilomita 1 Geita vijijini, eneo la Nzela Kakubilo. Kwa hiyo miradi yote hiyo iko inafanya kazi. Ukiachana na hiyo, pia tuna miradi ambayo tunategemea itaanza hivi karibuni. Tuna mradi wa kilomita 20 kwa kiwango cha lami ambao unaanza Nzela mpaka Ikome Port. Kule kuna bandari ambayo ni ya wavuvi. Mkipata sangala wengi huko na sato wengi katika Geita wanatoka kule Ikome Port. Kwa hiyo tunawapelekea barabara ya lami ambayo serikali imeshatenga tayari bajeti kwa mwaka huu wa fedha wa 2023 2024. Na pia tuna barabara nyingine ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa upande wetu sisi, kwa network yetu ya TANROADS, kilomita 30 zitaguswa na mradi unaitwa RISE ambao ni package katika miradi inayofadhiliwa na Benki ya Dunia. Na mradi huo unajengwa kwenye wilaya ya Mbogwe, unagusa pia wilaya ya Chato, na unaanza Ushirombo mpaka kipande cha daraja la Nikonga, ambapo jumla ya kilomita 30 zitajengwa kwenye mtandao wetu. Na kuna barabara ya Katoro Ushirombo. Hii barabara ni muhimu sana kwa watu wa Katoro, watu wa Ushirombo na watu wa Geita na Tanzania nzima kwa ujumla. Ni barabara yenye magari mengi. Kwa hiyo katika huu mradi wa RISE kilomita 10 zitajengwa kwenye barabara hiyo ya Katoro Ushirombo ambayo jumla yake ni kilomita 59. Tuna miradi pia ambayo iko kwenye upembuzi na usanifu wa kina. Tuna barabara ya Geita kwenda Bukoli karibu na mgodi wa Bulyanhulu. Hii upembuzi na usanifu wa kina umeshakamilika, hivyo serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami, na matarajio ni kwamba kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha inawezekana tukaitangaza. Barabara hizi nilizosema, kwa mfano hiyo ya mradi wa programu ya RISE na hiyo ya Nzela Ikome, zote ziko kwenye hatua za mwisho za manunuzi. Kwa hiyo muda wowote mkandarasi atapatikana na mkataba ukisainiwa tutaingia kazini. Nyingine ni barabara ambazo tunaendelea nazo na stadi kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami siku zijazo. Tuna mradi huu wa upembuzi yakinifu wa njia 4 wa Geita mjini kilomita 24.
Lengo la mradi huu ni kufanya mji wa Geita pale katikati msongamano wa magari usiwepo, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba mji wa Geita unakuwa kwa kasi sana, kwa sababu kama mjuavyo biashara ya dhahabu, yani uchimbaji wa dhahabu, Geita ndio namba moja. Kwa hiyo mji wetu unakabiliwa na ongezeko kubwa la magari. Kwa hiyo tunahitaji sasa ongezeko hili tuweze kulimudu. Ndio maana tunafanya stadi ya kujenga barabara ile kwa njia nne, yani mbili kila upande kwa kilomita 24. Lakini hata hivyo, ili pia kupunguza magari makubwa kupita katikati ya mji, tumeamua pia kufanya stadi ya kujenga bypass ili magari yanayotoka Mwanza kwenda mikoa mingine, kwenda Kagera, kwenda Kigoma, kurudi Shinyanga, yasiwe yanaingia katikati ya mji, yawe yanapita pembeni ya mji. Na hiyo pia inachangiwa pia na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Litakapokamilika trafiki itakuwa ni kubwa, kwa sababu sasa hivi kabla ya daraja trafiki haiwi kubwa, haivutiwi kupita barabara hii, kwa sababu wengi wanaona kupita kivukoni kunapoteza muda, kunachukua muda mrefu, wakati mwingine masaa mawili mpaka matatu mtu anasubiri kivuko, na kivuko pia kina vizingiti, restriction za uzito. Kwa hiyo itakapokamilika daraja, tunategemea kuna trafiki kubwa na nzito ya kutoka Mwanza kwenda Kigoma, Kagera, Rwanda, Burundi, hata kurudi Shinyanga na kuelekea tena Singida, Dodoma mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hizo study ili zikikamilika tujenge hiyo barabara ya mchepuko ambayo tunaita bypass, na tujenge hiyo njia nne kupita Geita mjini. Nyingine ni kutoka Geita kwenda Nzera mpaka Nyamadoke. Hii na yenyewe tumeifanyia study ambayo tunaendelea na iko hatua za mwisho kukamilika, na pindi itakapokamilika basi itajengwa kwa kiwango cha lami. Naomba pia niujulishe umma kwamba wakala ya barabara mkoa wa Geita, miradi yote katika awamu ya sita imetekelezwa na wakandarasi wazawa. Kwa mfano, tuna mradi mkubwa wa uwanja wa ndege wa Chato Geita ambao ulianza kujengwa mwaka wa fedha wa 2017 2018 ambao tunategemea mwaka huu wa fedha 2023 2024 ukamilike. Sasa hivi tumebaki na kazi ndogo tu ya kutengeneza barabara ya usalama ya pembeni na kujenga uzio ambao uzio tayari tumeshaagiza kutoka nje, umeshafika, ni suala tu la kwenda kupachika. Kwa maana hiyo, pesa yote iliyotumika kwenye kazi ya ujenzi wa barabara imebaki kwa Watanzania wenyewe, kwa sababu wakandarasi wetu wote walikuwa ni wazawa. Na kwa maana hiyo pia imeleta tena athari nzuri sana chanya kwamba wakandarasi wote wameajiri Watanzania wenzetu, wengi wao wakiwa wa maeneo ambayo miradi inafanyika. Kwa maana hiyo pesa yetu imebaki kwa sisi wenyewe, na hao waliotumia pesa yetu pia ni walipa kodi wa nchi hii, kwa hiyo wanaendeleza kulipa kodi kwa ajili ya miradi mingine. Zaidi ya hayo pia kuna programu ambayo ni maelekezo yalitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba makazi yote katika barabara zetu yawekewe taa za barabarani. Kwa hiyo miji mingi katika mkoa wetu wa Geita tumeshaiwekea taa ikiwepo Chato, Geita mjini. Sasa hivi tunaendelea kule Masumbwe, Katoro tumeshaweka, bado Nyang'hwale na Kalumwa ambako barabara ya lami kilomita 1 kama nilivyowaambia kila sehemu haijakamilika. Kwa pindi itakapokamilika tutawekea na taa za barabarani.
Kwa jina naitwa Deus Vedastus Mzungu, ni mkazi wa Mwanza. Geita hapa nimekuja kwa kibiashara. Tunanufaika na hizi taa yani kwa 100%. Maana mwanzoni tulikuwa na taa za sola, sasa hivi tumewekewa taa nzuri, tunafanya kazi mpaka saa 5, saa 6. Mwanzoni ilikuwa mvua ikinyesha huwezi ukafanya kazi, maana taa inakuwa haina mwanga. Tunanufaika na hizi taa kwa hilo.
Jina naitwa Zulfa Ramadhani, mkazi wa Karangarara. Hizi taa kwa kweli zimetusaidia. Mimi nilikuwa nikiuza hapa natumia tochi ya simu. Nilikuwa nahangaika sana. Nikiwa sina simu ndio hivyo nauza kwa kutumia tu labda kama hivi magari yanapita ndo namulikiwa hivi. Lakini kwa sasa hivi nashukuru, naona mpaka nimeisogelea, nilikuwa kule.
Kwenye giza giza kule, lakini baada ya kuwepo taa hizi nikawa nimesogea hapa karibu.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Huseni, nasoma shule ya Ibondo Chato Sekondari, kidato cha pili. Kwa hizi taa zimetusaidia sana kwa sisi wanafunzi. Mara ya kwanza hizi taa zipo, unajikuta natoka nyumbani saa 12, nafika barabarani nashangaa unakabwa na watoto wa mtaani, unapigwa bila hata tatizo. Lakini sasa hivi zimetusaidia sana. Hata ukienda shuleni mida saa 11 inakuwa ni vizuri sana. Inakuwa tunanufaika na hizi taa vizuri kweli, sio kama zamani ilivyokuwa. Naipongeza serikali yangu kwa kutuwekea hizi taa kwa sisi wanafunzi na pia kwa wananchi wengine.
Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Misenyi, lakini nakaa hapa Buseresere hapa. Kuhusu hizi taa, sawa, zimetusaidia na mambo mengi, kwa sababu ukiwa unaangalia zamani vibaka walikuwa wengi, lakini baada ya hizi taa kuwepo kwa kweli zimesaidia sana. Mtu unaweza ukafanya hata shughuli zako au ukaweza kutembea hata kama ni usiku, kuanzia muda labda tuchukulie saa 1 hadi saa 6 unakuwa angalau katika hali ya usalama. Na kuhusu barabara, zamani tulikuwa tunahangaika kwa sababu hizi barabara zilikuwa na makorongo makubwa, mashimo, wakati mwingine unakuta michanga. Ulikuwa unaweza kutembea labda tuchukulie kutoka kama Biharamulo kufika hapa ungeweza kutumia masaa kama masaa hata 8 kwa gari, lakini kwa saa hizi gari inaweza ikatumia dakika kama 45 umeshafika Biharamulo, umbali wa kilomita 60. Kwa hiyo wananchi tumeweza kunufaika kutokana na hizi barabara za lami. Kwa kweli serikali tunaipongeza. Mfano kama kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli mambo ni mazuri.
Mimi kwa jina naitwa Mhandisi Frederick Mande, ni mkuu wa kitengo cha matengenezo katika huu mkoa wa Geita. Tunashukuru serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotutumia pesa za matengenezo kila mwaka. Katika mkoa wetu tunapokea pesa za matengenezo zaidi ya bilioni 10 kila mwaka. Kwa hiyo ni pesa ambayo inatusaidia sana kufanya miundombinu katika mkoa wetu iweze kupitika kwa uzuri bila matatizo yoyote katika msimu wote wa mvua na msimu wa kiangazi. Matengenezo makubwa ambayo tunayafanya kwenye barabara zetu, tuna barabara ambazo ni za kimkakati ambazo hizo zinaunganisha mkoa wetu na mikoa mingine, ambazo ni barabara za vumbi, ambazo hizo zinahitaji matengenezo ya hali ya juu sana, kwa sababu usipotengeneza tu hizo barabara basi miundombinu, mawasiliano yanakatika. Barabara hizo ni barabara ya Katoro Shirombo ambayo inahitaji matengenezo katika mwaka tunaweza tukarudia hata mara tatu ili kufanya upitaji uwe mzuri. Kuna barabara nyingine inayotoka Geita kwenda Nzera mpaka Nyamadoke, na yenyewe inahitaji matengenezo yasiyopungua mara 2 mpaka 3 kwa mwaka, na barabara nyingine ya kutokea Nyankumbu kuelekea mpaka Nyankorongo, na yenyewe vile vile waga tunaifanyia mpango wa kutengeneza zaidi ya mara 2 kwa mwaka. Matatizo makubwa ambayo tunayapata kwenye barabara zetu hizi za matengenezo, kwanza wananchi wanatumia hizo barabara kupitisha mifugo. Barabara za vumbi ukipitisha mifugo zinaharibika kwa haraka sana, kwa sababu kwato za ng'ombe zinaharibu sana barabara. Kwenye barabara za lami, matatizo yanayotupata kwenye hao mifugo kupita barabarani, wanasababisha kugongwa na magari, kwa sababu magari yanakuwa yana mwendo mkali, alafu ng'ombe wanavushwa kila sehemu ambazo sio zile sehemu ambazo zimekusudiwa. Lakini TANROADS sisi tumejipanga, tumeweka maeneo kabisa mahususi kwa ajili ya hao wafugaji kuvusha mifugo yao na sio sehemu zingine. Kwa hiyo sehemu kama zile ukivusha mifugo yako inakuwa na usalama, hiyo mifugo yako haitapata madhara yoyote ya kugongwa na magari, au hata kama ikigongwa na magari wale walioyagonga watachukuliwa hatua stahiki. Shida zingine ambazo tunazipata kwa wananchi wakati wanafanya maandalizi ya kilimo, wanachukua takataka zile za mashambani wanatupa kwenye mito. Hasa wakitupa kwenye mito, Zile takataka mvua zile za mwanzo zinaenda kuziba miundombinu yetu ya kupitisha maji. Sasa yakisha ziba zile miundombinu yetu ya kupitisha maji, maji yanavuka juu ya barabara na yapelekea kukata ile barabara na kukata mawasiliano. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi waweze kuelewa kuwa wanapofanya shughuli zao za maandalizi ya kilimo, zile takataka waziweke sehemu nzuri na kuzichoma moto ili zisiingie katika mitandao ya maji. Shida nyingine tunaipata kwenye haya matengenezo ambayo yanagharimu hela kubwa kama nilivyozitaja hapo awali, wizi wa miundombinu ya barabara. Kwa mfano alama za barabarani, watu wengi sana wanaziiba hizi chuma za kingo ya barabarani, kwa lugha ya kitaalamu wanaita guide rails. Watu wanaziiba kwa kwenda kufanya biashara mbalimbali. Hiyo inaingiza sana hasara, kwa sababu katika hizo hela ambazo tunaletewa kila mwaka na serikali, badala kwenda kufanya mambo ya kuendeleza, tunafanya tena mambo ya kurejeshea zile miundombinu ambayo imeharibika. Vile vile madereva wetu wanayeendesha kwa miendo ambayo sio mizuri, akipata ajali wanagonga hizi taa za barabarani. Hii taa ya barabarani moja inagharimu kuanzia milioni 4 mpaka milioni 6, inategemea na aina ya taa. Kwa hiyo ni pesa kubwa sana. Taa moja ikigongwa inabidi tena mwaka unaofuatia tena kuirejesha kwa shilingi hizo kama milioni 5. Hizi alama ndogo tu za barabarani hizi za kuonyesha tu kivuko cha wapi zinagharimu kuanzia 500,000 na kuendelea. Kwa hiyo serikali inapata hasara sana tusipokuwa tunalinda hii miundombinu. Kwa hiyo wananchi wote tungechukua tahadhari kubwa sana, hata watu ambao wanaonekana kuwa wanahujumu hivyo vifaa, wananchi wangetutolea taarifa, serikali ingepata faida kubwa sana, ili tuweze kuwafanyia mambo mengine mazuri, tuache mambo ya kurudia yale ambayo serikali imeshayafanya.
Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wananchi wajue kabisa hizi alama za barabarani ni kwa ajili ya wao wanaoishi kwenye maeneo hayo na watumia barabara wanaopita. Lakini athari namba moja ni ya mwananchi anayeishi eneo la barabara, kwa sababu mtumia barabara atakapofika eneo ambalo halina alama ya barabara atashindwa kuendesha sawasawa na barabara ilivyokusudiwa kutumika. Anaweza akaendesha mwendokasi uliopitiliza kwa sababu hakuna alama ya barabara, akashindwa kudhibiti kona zilizopo, akaenda kwenye makazi ya watu au akawagonga wapita kwa miguu. Kwa hiyo nawaombeni wote kwa pamoja, wananchi wote wa Tanzania pote, sio Geita tu, tujitahidi kulinda alama za barabarani. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, mawaziri, katibu mkuu, hata mtendaji mkuu wa TANROADS na wengine wote, ikiwa ni pamoja na wabunge wetu. Wamejitahidi kutusemea sisi watu wa Geita, haswa wakala wa barabara Geita, ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya miradi tunayoiendesha.